Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Basi, lakini ilikuwa sio mbaya kwa sababu unapokwenda kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya, ile ni siku yako, ni siku ya kuenjoy. Enjoy in English, in Swahili can say kufurahi, ni siku ya kugonga cheers. Kwa hiyo sisi leo tumekuja kugonga cheers, tumefurahi matokeo tuliyopata, tumefurahi pia kwa sababu ni misimu kadhaa tumekuwa tukipoteza mechi hizi za kujiandaa na msimu mpya. Leo tumeshinda, why tusifurahi? Kikosi kipya tumeletewa wachezaji, unawaona kina Fredi, umeona kina nani Nungunungu, yes, kazaliwa upya.
Kazaliwa upya yule,
Angalia kina Fredi, mambo mazuri, mambo kina Skudu, Max nani huyo, hatari. Kwa mimi niwaambie tu ya kwamba sisi tulisajili kwa uhitaji, wenzetu wamesajili kwa mihemuko. Wale waliosajili kwa mihemuko wajiandae. Kikosi kilichocheza kwa mara ya kwanza, umeona kile kilichopangwa mara ya kwanza, pa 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 1 2 3 at the nyavuni, tunapata goli moja linadumu mpaka dakika 90. Kennedy Musonda ndiye kaliweka ndani, na Yanga hakuna mzee we, just say kijana Kennedy Musonda, you know what I'm saying?
Mzee, nitaka sema mzee wa kigelegele.
Yeah. Mimi sio mzee. Hii mzee ilikuwa enzi zile, acha itue.
Kijana wa kigelegele.
Ukimwangalia kigelegele, acha itue, unajiuliza huyu ni mweupe mweusi, huyu ni mnene mwembamba, huyu vipi, mfupi mrefu. Lakini sasa hivi ukiniangalia ninadadavulika, yani unanidadavua kabisa, unaona yule meno.
mpaka meno ya dhahabu.
Sasa hivi naambiwa, zamani wananiambia lione meno yameoza, lakini sasa hivi naambiwa meno juu dhahabu, chini almasi. Hatari, juu dhahabu, chini almasi.
Juu. Lakini mzee wa kigelegele, burudani mlioipata leo hii unafikiri ndo kwa kiingilio cha leo umepata goli moja kweli? Kweli ulitarajia kweli timu yako na mchezaji kama Skudu?
Skudu, hivi mnajua kwa nini wa Brazil wametupiga hatua mbali sana kisoka? Yaani Brazil kila mchezaji anayocheza katika nafasi yake anathaminiwa kwa asilimia zote. Acha niongee labda kwa Kithembe, labda utanielewa. Anathaminiwa. Unakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Denilson. Kile kitoto kilikuwa kinacheza, yani kazi yake yeye ni kuchezea mpira nini, muda unaenda. Kuna mtu alikuwa yani kazi yake ni kufunga tu. Kuna muda timu inatakiwa i relax, isionyeshe show game. Kuna wachezaji wa kufanya kazi ile. Ndio hii Yanga unayoiona sasa hivi. Yaani Yanga hii sasa hivi ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba Skudu alichokifanya ni kufurahi, kuenjoy. Wewe unamfungaje mtu magoli 7, 10, 20? Siku nyingine ukimuita atakubali kuja?
Hawezi.
Hapana. Unacheza naye kirafiki zaidi, kikufungua champagne zaidi. You know what I'm saying? Kikubwa upate ile kwamba kuiona timu yangu sasa ninaelekea msimu mpya, inabidi nifanyeje, nimecheza hivi, nifanyeje nipate kikosi nambari 1.
Nipime.
Gamondi najua tayari kwa mechi hii ya leo kashaona kabisa wachezaji wangu hawa nilikaa nao kwenye mazoezi, kuna wachezaji ambao wanatakiwa kwenye mechi wachezeje. Kwa hiyo leo kupitia mechi ya leo ndo anakuwa anaangalia. Alafu siku ya leo sisi ni ile mnakutana kutafakari, kujivunia yale mlio yafanya katika msimu mzima ulioisha. Ndio maana nawaambia sisi kama Young Africans, sisi ni tofauti na hawa wengine. Mambo hayo. Logo yangu unaiona inavyong'ara hiyo. Kuna watu walikuwa wanasema, oh, jamani Mayele si nini? Kawaambia sikilizeni, hakuna mchezaji wa aina yoyote mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote. Mchezaji ni mfanyakazi katika taasisi ya aina yoyote. Anapofanya anaweza kaongeza mkataba akamaliza akaondoka, ila tunachozingatia ni namna ya uondokaji wake. Mayele huyu hapo tunambariki, anaondoka, anakwenda huko anakokwenda kupata changamoto mpya, there is no problem. So timu yetu iko imara na bado iko imara na tutaendelea kuwa imara. Gamondi at in the house, Young Africans.
Lakini
Unaona mambo tunawakawaka tu.
kigelegele hapo hapo.
Tell me.
Mnasema kwamba leo mmepata surprise ya nani? Fiston Kalala Mayele. Lakini tukiachana na Fiston, imebaki kama sintofahamu juu ya nani, Juma Shabani na Yannick Bangala.
Hiyo sintofahamu ipi sasa? Yaani ipi?
Yaani imetokea tu hapo tu bila yani hamna majibu. Imekuwaje, ameenda wapi au hakuna thank you.
Majibu gani? Majibu gani? Nakwambiaje? Tulia. Una nyama
Nyamanza.
iko hivi. Swali kama hili ukimkuta msemaji wetu atalijibu vizuri, lakini Yote kwa yote sisi, kwani shida iko wapi? Timu yetu imecheza vibaya? Hapana. Tumepata matokeo ambayo tulikuwa katika hizi mechi nyingi tulikuwa tunapoteza poteza. Kariobangi Sharks walikuja hapa, ti wakaja sijui kina nani, ti wakaja ti leo tumeshinda. Acha tujinjoy.
Ni wachezaji gani ambao unawaona moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Gamondi?
Inategemea na nini tuseme mfumo wa mwalimu. Maana hapo mimi mpaka sasa hivi mfumo wa mwalimu mfumo gani? I haven't can say. I haven't say. Kwa sababu walioanza unaweza ukashangaa ilikuwa ni kujaribu tu ta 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 hivyo. Tulia, mwalimu atajua nani ataanza nani atamaliza. Ngoja nipige kama yao yao. Yao yao. Kwa hiyo mimi niseme tu katika kile kikosi cha kwanza kuna ambao watakuja waanze, kile kikosi cha pili kuna ambao watakuja waanze. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi nitabariki kwa kila mchezaji atakayeanza, kwa sababu shabiki kama shabiki huwa ninacheza pati yangu.
Pole pole pole.
Mdudu kaniingia sana.
Fresh news, news from SEETHEAFRICANTV.